Wajukuu zangu Aidani na DJ Yusto, mimi ni babu yenu. Nataka tuzungumzie leo kwenye TBT miaka 3 iliyopita, kipi ambacho kiliweza kutokea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Hicho kitu kilileta taharuki kubwa sana wajukuu zangu, yaani mpaka watu wakaanza kuulizana na kushutumiana. Huyu akasema ni fulani amefanya, huyu mwingine akasema ni kitu fulani kimesababisha, mpaka wengine walianza kufikiri labda ni ngoma fulani ndio imesababisha, na maanisha wimbo fulani umesababisha. Wajukuu zangu, tusiwe wepesi wa kusahau. Acha niwaambie, mnajua ni kitu gani? Ni juu ya suala la Roma kuteka. Ninaposema Roma, wajukuu zangu, namaanisha Rhymes of Magic Attraction. Wajukuu zangu, huyu ndio anaitwa Roma. Wajukuu zangu, lakini nikiongezea hapo hapo ni kwamba tunamjua Roma katika nyimbo zake nyingi. Tunamfahamu katika wimbo wake ule wa Tanzania, Zimbabwe, Parapanda na ule wimbo uliofungiwa wa Kibamia. Wajukuu zangu, mnaukumbuka wimbo wa Kibamia? Sawa. Basi acha niweze kuongezea zaidi ili labda awalau uweze kumfahamu vizuri Roma. Sasa hivi wanaunda kundi moja na mwenzake ambaye anaenda kwa jina la Stamina. Wana kundi moja linaitwa Rostam. Yaani Rostam manake Roma pamoja na Stamina. Na wimbo wao unaowika kwa sasa ni huu hapa, wimbo wao wa Hujambo Mwanangu. Utakumbuka ilikuwa tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 2017 ambapo tweet mbalimbali katika mitandao na sehemu mbalimbali wajukuu zangu viliweza kusambaa vikielezea upotevu au kupotea kwa Roma. Ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana. Utakumbuka kipindi hicho Roma alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye anaenda kwa jina la Ivan, na mke wake pia ambaye alipatwa na muhao, kulingana na Baba Levo anavyosema, wajukuu zangu, muhao na maanisha alihaha mara baada tu ya kumpoteza huyu mmewe ambaye hakujua kama yu hai ama amefariki. Roma kumbe alikuwa ameshatekwa, wajukuu zangu. Wajukuu zangu, acha niendelee. Kama mnavyojua hata mimi afya yangu haiko vizuri. Ndivyo ambavyo ilitokea mara baada ya Roma kutekwa. Aliweza kuadhibiwa na aliweza kuteswa na hatimaye ikapelekea hata afya yake kuwa mgogoro kwa kipindi hiko. Bwana, sitaki niongee ongee sana. Roma aweze kutuambia mwenyewe kwani ilikuwaje.
Tulitekwa, tulichukuliwa studio Tongwe Records Masaki pale kwa Jaji Makame marehemu, ambao ndo studio yangu miaka zaidi ya 10, majira ya jioni siku ya Jumatano saa 10 kwa 10 10 naenda 11. Sawa, kwa hiyo tukachukuliwa pale na watu ambao walikuja kama 6 hivi. Walikuja na gari safu nyeusi. Tena hiyo naisema kwa sababu unajua nikipita mtaani huko, ulisema leta Defender, leta Jeda, imekuja Noah tu. Haikuwa Noah. Aliyezungumza mara ya kwanza na kusema kwamba ilikuwa Noah, sijui alikuwa analenga nini au labda alipata mapepe tu. Walikuja na gari nyeusi, zilikuwa safu kama safu nyeusi tinted. Gari fulani hivi kuku. Kwa walikuwa kama 6 pale wakaja. Lakini before that kuna mtu ambaye na hakika baadaye nimeunga dot dot alikuwa anani, yani mimi pengine tukio langu lilitakiwa litokee hata wiki 3 nyuma. Sababu kuna mtu alikuwa anani sema anahitaji kutrack kwa kutrack, yani kama alikuwa ananifuatilia, anataka anipe deal ya kufanya tangazo ya kampuni moja 2 weeks before. Tena nakumbuka ni before hata issue ya Nay haijatokea. Bwana Roma, nataka nikupe deal ya tangazo wewe kama artist. Lakini na mimi nikamwambia mimi na studio yangu inaitwa Tongwe. Kwa hiyo ukinipa mimi kama artist hemu tukalifanyie studio yangu ya Tongwe ili brother na J Mada umpe paso yake pale kati yake.
It's okay, jamaa alikuwa rahisi sana kukubali deal. Lakini sasa ikawa kwenye appointment tunashindwa kukutana. Mimi nikiwa free amekuwa amebanwa. Vice versa, akiwa free mimi nakuwa nimebanwa. Siku ambayo tumefanikiwa kuja kukutana naye ni siku ya tukio Jumatano, ambayo nilimwambia basi poa anakuja, tukutane wapi? Tukutane Jackies Masaki pale. Kwa hiyo mimi nikawasha gari mpaka Jackies. Kafika na nikakutana naye kweli yule jamaa. Tukawa tunaongea naye deal. Kwa baadaye ndo nimekuja kugundua kwamba ule nao ndo ulikuwa mchongo. Yaani hata mshikaji naye ndo miongoni mwa watu waliotangulizwa. Wakati huo mimi nilikuwa nikitoka pale naenda studio. Kwa ile Jumatano nilipopiga story na yule jamaa, akasema basi kuna mtu anakuja kuelaborate vizuri, mnalipanaje, alafu package ya tukio zima linakuwaje, ni tangazo tu au kuna show, kuna matukio ya kijamii utafanya. Sababu ilikuwa ni kampuni fulani inajihusisha na mambo ya kijamii. Of course alikuwa anatoka PSI, alisema anatoka PSI anataka nipe tangazo. So baadaye nikamwambia basi poa, wakati unamsubiri jamaa wako wa posta atachelewa, mimi ngoja niende studio on time hapo tu. Si hapo Tongo chini tu dakika 0. Nikamwambia poa. Mimi ndo nikaenda studio Tongo. Kwa kufika Tongo nikamkuta Moni, Bin Laden yuko nje, Bin Laden yuko na vijana wawili. Na wale vijana wawili pia hatuwafahamu. Hata Laden alikuwa hafahamu, lakini walifika pale studio wakawa na jiintroduce kama ni wasanii kutoka Morogoro, wamekuja kufuatilia mchongo wa kurekodi ngoma. Kwa anaongea na producer. Moni yuko ndani, amekaa studio, anafanya vitu vyake. Kwa hiyo mimi nikasalimia wale washikaji story mbili tatu, mimi nikaingia ndani. Kwa hiyo naingia ndani tu 15 minutes nyingi. Mimi nakuja kuitwa na mmoja hapo kati ya wale niliowakuta nje. Roma, kuna wazee wanakuita. Kwa hiyo mimi nikatoka pale, kutoka nakutana na watu. Roma, Mkatoliki, njoo. Mmoja hapo ambaye alionekana ni kiongozi wao mkubwa hivi, mtu fulani mzee, yani dingi fulani. Lakini watu walikuwa na silaha, tena silaha za moto. Walikuwa na ni SMG sio tuzile bunduki, yani mimi naona bunduki kabisa walikuwa nazo. Kwa kaniita, toka nje. Tuongee nje. Nje kutoka nikaona gari imepaki. Na mimi gari yangu nilipaki nje. Kwa nikaona gari yao pale imepaki, safu nyeusi. Alafu wale jamaa walishuka kama wanne, alafu ndani ya gari walibaki kama wawili. Kwa mimi nikatoka tena niko peku, si studio tu natembea pale nje. Alafu pale polisi wengi wanakuaga washikaji zetu. Kwa mimi nilijua ba ni polisi tu wamekuja wananitania ama kuna mchongo fulani ananiulizia sasa. Ndo akaanza pale kwamba ingia kwenye gari, malumba manini mahojiano ndo atakao kuweka huru. Ingia kwenye gari. Of course alijitambulisha kabisa vizuri, nimesahau tu jina lakini alijitambulisha kabisa. Na mimi mpaka naondoka pale studio walileta kaambushi kadogo, lakini mpaka naondoka mimi akili yangu inavyoniambia hii straight Central ama panaitwaje hapa Oysterbay. Na moja kwa moja ni Oysterbay kituoni ama Central. Then nikifika atakuja J Mada, atakuja bi mkubwa, wife atakuja, washikaji watakuja, mwanasheria wangu atakuja, kitazungumzwa ambacho labda nimekosea kitu fulani. Nilikuwa hivyo. Kwa hiyo mwanzoni nikawa niko najiamini sana. Sasa wakati sasa nataka nihakikishe kwamba bwana, hem nionyeshe kitambulisho chako ili nihakikishe kabisa wana nichukua niko katika sehemu mikono salama. Ndo wakaanza ambush wale washikaji wana SMG, wale wa nje wanazo, wa ndani pia wamekaa wawili pale siti ya katikati ya gari, wakakoki zile bunduki zao. Jamaa akawatuliza, no need, no need, no need, kausha, ingia ndani ya gari. Ambush ambush, shikana shikana, ta akaniwahi, wakaniataki, tia pingu, wakaniweka kwenye gari katikati, nikatulizwa pale, afu wameshika zile silaha. Lakini bado mimi nikasema hapana. Yaani hapa itakuwa polisi, hapa tunaondoka tunaenda kituoni fresh. Huko ndani wakarudi, ndo akawa wanamchukua mmoja baada ya mwingine. Wakamchukua Moni, akaja na walivyorudi akamwambia simu ya Roma iko wapi? Moni akamwambia hiyo hapa. Una uhakika? Wakachukua simu ya Moni wakawa wanapiga kwangu mimi kuhakikisha, ikatokea jina Moni. Wakachukua simu, wakamchukua Moni wakamleta. Moni akakaa nyuma ya buti ya ile gari. Mimi nikakaa pale katikati. Lakini sawa wale washikaji waliobaki nao nikamwambia wewe, kwani tunaenda wapi? Issue ni nini? Tulia Roma, usimsahau mchizi Moni, usimsahau mchizi Roma. Wanaimba nyimbo. Piga story tu vizuri, lakini hawaongei kitu chochote, wakamwambia tulia, tulia.
Wanaoimba nyimbo ni
Wale washikaji wawili tuliwakuta ndani. Ni kwamba waliokuja studio walikuwa watu 6. Wakashuka wanne, wawili wakabaki kwenye gari. Kwa hiyo mimi nilipoingizwa kwa gari ile siti ya katikati, mimi nikakaa hapa, hapa kuna mwana ana bunduki, hapa kuna mwana ana bunduki, na ndo chini ya ulinzi nimetiwa pingu, tulia. Mahojiano atakuweka huru, usiwe na wasiwasi. Afu wale wanne walioingia ndani wanaendelea kutoa kichwa kimoja baada kingine. Kwa wale fuatia kutoka ni Moni akakaa kwenye buti. Tulia. Na Moni naye akaanza maswali kama leo, oya issue ni nini? Naye akatiwa ulinzi, tulia hapo.
Sawa, Roma alitekwa. Kama ambavyo mmekwisha msikia wajukuu zangu. Wajukuu zangu, hii ni historia kubwa sana katika mziki wetu wa Bongo Flava. Japo haijawahi wekwa wazi mpaka leo sababu ilikuwa ni nini ya Roma kutekwa, kwa sababu hata naye hajawahi funguka na hatujui waliomteka ni wakina nani na sababu ipi iliyosababisha wajukuu zangu Roma akatekwa. Umeona bwana.
Kwa hiyo wajukuu zangu, mimi niombe tuendelee Alhamisi ya wiki ijayo. Mimi babu nitakuwa nakuja hapa. Endelezeni kusikiliza Chemchemu FM, lakini pia msisahau kusubscribe kwenye channel ya ATV Online Aidani, lakini pia kwenye channel ya DJ Yusto. Tukutane wiki ijayo Alhamisi, nitaendelea na historia ya Roma.